Kwamba huenda mambo yakabadilika wakati wowote kwa jinsi ambavyo hali ilivyo, na ni kwamba Yanga wanafanya kila ambalo linawezekana kuweza kumleta kocha mpya Sebastian ambaye ndiye anatajwa kuweza kuja kukinoa kikosi hicho. Sasa nimesema mambo huenda yakabadilika, maanake ni kwamba huenda akaanza kibarua kwa sababu ya hali ambayo iko sasa hivi, na nitakufahamisha. Na imetajwa kwamba atawahi kabla ya mchezo wa Yanga na Biashara United haujapigwa au kabla ya Yanga kuweza kuingia katika mchezo huo. Nitakufahamisha hapo kwa uzuri zaidi kuhusiana na taarifa hiyo na kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, na mambo yanabadilika bwana, wakati wowote, muda wowote, lengo likiwa ni kuweza kunusuru tu au kuweza kufanikisha baadhi ya mipango na baadhi ya mambo yaweze kwenda vile ambavyo inatakiwa. Kama ni kwa mara ya kwanza kabisa umeanza kuweza kutufuatilia, karibu sana. Nikwambie uko sehemu sahihi kabisa ya kuweza kupata taarifa mbalimbali ambazo zimeendelea kuweza kuchukua nafasi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Muhimu kuweza kujiunga kwanza kwa kusubscribe, na kwa kufanya hivyo basi utakuwa umetengeneza mazingira ya kuweza kufikiwa na taarifa nyingi zaidi, taarifa mbalimbali kila ambapo tutakuwa tumeweza kuweza kuzichapisha, utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kufikiwa nazo popote pale ambapo utakuwepo. Na mimi niko tayari kuweza kufanya hivyo kwa kufahamisha kila siku na kila wakati. Yanga mambo huenda yakabadilika au akabadilisha gia kama ambavyo inafahamika, au ikaenda tofauti na vile ambavyo ilikuwa imeelezwa hapo mwanzo kuhusiana na Mfaransa ambaye ni kocha anayetajwa kuja kuweza kukinoa kikosi hicho cha Jangwani. Na taarifa ni kwamba Yanga wanafanya kila linalowezekana kocha wao mpya Sebastian Min kuweza kuiwahi Biashara United jijini Dar es Salaam mwishoni mwa juma hili ili kuweza kuona jinsi ambavyo itakuwa kwenye michezo ambayo imepita, ikiwemo mchezo wa mwisho ambao Yanga wamecheza na KMC. Kwenye benchi la ufundi la Yanga naambiwa kwamba mara baada ya sare ile ambayo iliweza kuweza kupatikana, benchi la ufundi waliweza kukaa kikao na wakakubaliana kwamba Min aje mapema ili kuweza kuamsha morali ya wachezaji katika kikosi hicho cha Yanga. Sawa eh? Na kama ambavyo unafahamu kwamba mabosi wa Yanga baada ya kuziona dakika 90 ngumu, walikutana na wachezaji ambapo waliwaambia hata wao hawaelewi kilichotokea. Mmoja wa vigogo wa klabu hiyo ya Yanga kwenye kikao hicho akawaambia kwamba Saido Ntibazonkiza aliwaambia hajawahi kukosa nafasi nyingi kama zile tangu aanze kucheza Jangwani. Viongozi wa Yanga wanaamini kwamba ujio wa kocha huyo mpya kwa maana ya Sebastian Min, licha ya kwamba watafanya siri jina lake, walifanya siri jina lake, lakini itaibua morale haswa kwenye kombe la FA pia ambako Yanga wanashiriki. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo linamleta kocha huyo kabla ya mchezo dhidi ya Biashara United ni kwa ajili ya kuweza kuongeza morali kwa wachezaji. Wakimwona mtu mpya amekuja, inaweza kafanikisha hilo. Na pia mwenyekiti wa kamati ya ufundi wa klabu hiyo Bwana Dominic Albanas amesema kwamba ndani ya siku chache kutoka hivi sasa watakuwa wamemleta kocha huyo, huku wakikataa kuweza kusema kwamba ni lini, wakati gani Min atakuja, na kuna mwingine ingawa au kuna mwingine kwamba labda kama kuna kocha mwingine, licha kwamba uhakika kwa asilimia zote ni Sebastian Min ambaye amezungumzwa sana kuweza kujiunga na kikosi hicho cha Yanga. Na anasema kuna mambo ambayo tumeyabaini na tumelazimika tuchukue hatua hiyo haraka katika kuinusuru timu. Tumekuwa na vikao na wachezaji, lakini hata makocha na benchi lao, japo yapo mambo ambayo tumeona tuyafanyie kazi kwa sasa na mengine tuweze kuyafanyia baadaye. Na pia kuja kwa kocha huyo kunaweza kukawa kuna tija kwa wachezaji wao ambao Wana kilio kwamba atapewa kazi na kufanya tathmini ya mchezaji gani anataka kuendelea naye au kuwaondoa kulingana na viwango atakavyokuwa ameweza kuweza kuviona. Anasema pia uamuzi huo unalenga kutaka kuona msimu ujao watakuwa na timu bora ya ushindani ambayo itatokana na uamuzi wa kocha huyo Sebastian Min. Lengo letu ni tunataka aione timu kwa macho yake, na ndio maana tunataka aje mapema wakati huu inacheza hapa nyumbani, ili aje ajionee, ubora wa wachezaji, lakini na awe na uwezo wa kumjua kila mchezaji ambaye yupo katika kikosi na kuweza kuamua juu ya baadhi ya wachezaji ambao tuko nao. Tunataka kumpa nafasi ya kusajili timu kwa akili yake, na hatua hiyo tunataka ianze kwa kuliangalia ubora wa wachezaji tulionao, alafu aseme anataka nini, na ligi ikiisha tumletee mchezaji anayemtaka atupe matokeo. Kuna uwezekano mkubwa tukaondoa baadhi ya wachezaji na narudia vigezo vile vile ubora kwa maana ya viwango, lakini kuna swala la nidhamu pia litahusika. Ndicho ambacho ameweza kuweza kukisema bwana Dominic Albanus. Huyu ndiye mwenyekiti ambaye yupo katika kamati ya ufundi pale kuhusiana na masuala yote ya ufundi yako hapa, yako chini yake. Kwa hiyo mambo yataenda vizuri. Hilo ndio lengo la kuweza kumwaisha Sebastian Min kuweza kuwahi ili kuweza kuona jinsi gani ambavyo mambo yatakwenda au kile ambacho anatakiwa kuweza kukifanya ili malengo yaweze kuweza kutimia. Waangalie pia angalie tathmini kwa wachezaji mbalimbali. Hicho ni kingine ambacho nimeweza kukinotice kwenye taarifa hiyo. Big up sana kwa Mthaus Mwenye Mvua, Mthaus Mwenye Mvua, big up sana kwako kuendelea kuweza kutufuatilia. Sijui uko South Africa. Sawa, big up kwa Julius Senzia, anasema viongozi ni lazima walaumiwe kwa kusajili wachezaji wa kiwango cha chini. Mchezaji hapo alionyesha ni mwisho na uwezo wake. Sasa watataka acheze kitu ambacho hana, anauliza. Big up pia kwa Rita Mayagil, big up pia kwa Gideon Mwawa na wengine wengi ambao wameendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Kwa hiyo wakati wowote Sebastian Min anatarajiwa kuweza kupokelewa pale Jangwani ili aanze kuisoma timu mapema. Malengo yao yako pale pale, na sababu nimekueleza na kukumbusha tu uweze kujiunga kwa kusubscribe.
Kwani shida nini?
Wape salamu.